Nyote jioni ya leo. Tumekuwa hapa kwa lengo moja, ni kumsifu na kumwabudu Mungu kwa saa za jioni. Jambo la kwanza, tukishukuru Mungu ambaye ametunemesha kwamba lipangwe lakini pia na litekelezwe. Jambo la pili, tunashukuru viongozi wa kwaya Neema ambao wameandaa hizi siku tatu, leo na kesho na Jumapili kisha ibada, kwamba tuwe na nafasi ya kuimba na kuomba na kusikia neno la Mungu, lakini yote katika lengo moja, kumwabudu na kumsifu. Asante viongozi, asante waimbaji, na Mungu awabariki. Ni shukuru ninyi ambao mumeacha shughuli zenu kwa saa hizi na mumefika hapa ili kuabudu Mungu pamoja na sisi sote. Niseme kwamba leo ingali siku ya kwanza, na kila siku ya kwanza vitu vinakuwaga vizito vizito kidogo, lakini ninaamini kesho mambo yote yatakuwa yamekuwa kwa mstari kabisa. Bwana awabariki. Mnaona kama tulibadilisha disposition ya installation, alafu tungali tunajitafuta tafuta, saa moja sauti nzuri, saa moja ishuke, hakuna tatizo. Sababu hata na wewe wangekuambia uviandae hivi kwa saa ndogo. Si mnaonaga sisi wenye kufuata kabumbu tukiwa nje ya kiwanja tunaendaga tunasema angepase ule, angefanya hivi, angefanya hivi. Jua iko shinjo, tuko tunacheza. Tuna matumaini kesho watakuwa wamesawanisha kila kitu. Mungu awabariki. Nitafanya ingilio ya somo leo sababu nitafundisha kuliko kuhubiri, kiasi kwamba na ningetamani hata maulizo. Shabaha yetu kubwa, tunataka tuelewe namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Somo letu la hizi siku tatu linasema, ni Kifaransa ndio inafasiri vizuri, Kiswahili inaweza kusema ni kiroho ndiko tunafikiria kuwa marafiki wa Mungu aliye roho. Kwa njia ya kuwa kiroho ndipo tunakuwa marafiki wa ndani wa Mungu aliye roho. Kifaransa hiyo inasema vizuri, c'est spirituellement qu'on devient intime à Dieu qui est esprit. C'est spirituellement qu'on devient intime à Dieu qui est esprit. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 4 mstari wa 23 mpaka 24, ndiyo tutaisoma leo na kesho na dimanche. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 4 aya 23 mpaka 24. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa nini wale watu wanatoka nikisoma neno la Mungu? Na shemasi unakubali. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni neno la Mungu, lishangilie na ulipokee. Amina. Kwa njia ya kiroho tunageuka marafiki wa ndani kwa Mungu ambaye ni Ni Roho. Ili tuelewe somo hili katika ingilio ya leo, nimechambua maneno mane makubwa ambayo ni ya definir itusaidie kuelewa somo. Ya kwanza, ninataka nifasiri lile neno urafiki wa ndani, l'intimité. Ya pili, nifasiri lile neno kuwa kiroho, être spirituel. Na ya tatu, nifasiri neno kusifu, louer. Na ya ine, nifasiri neno kuabudu, adorer. Que Dieu vous bénisse. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu ambaye anaweza kutusaidia kujua jinsi ya kumsifu Mungu, abudu. Ni vigumu sisi walimu tusimame tuwafunze na kuambia hivi ndivyo mtasifu Mungu, hivi ndivyo mtamwabudu Mungu. La, tunaweza kuwapa maelekezo. Mnipe masikio, ninasema tunaweza kuwapa maelekezo ya kusifu Mungu na ya kumwabudu. Pamoja na yale maelekezo tutakayowapa, Roho Mtakatifu anawaingiza katika ndani sana kumwabudu yule, kwa sababu yeye ndiye anamjua kuliko sisi vile tunavyomjua. Iko sawa. Hata organisateur nao wako wananiangalia hivyo, ndio wangenihimiza. Ndio ningeacha moyo nyumbani, ina maana singeweza. Ninarudi. Mimi naweza kuwafunza katika kuwapa maelekezo ya kusifu Mungu na kumwabudu. Lakini anayetufunza kwa ndani sana kujua jinsi ya kusifu na kuabudu ni Roho Mtakatifu. Sababu ule Roho Mtakatifu ndiye tuliyeachiwa ili atufunze na kutuelekeza kwa habari za Mungu, kwa habari za mbingu, kutufunza, kutuongoza, kutuambia vya mbingu ni hivi, vya mbingu ni hivi, vya mbingu usibebe hivi, vya mbingu ubebe hivi. Kwa sababu yeye atatoa katika iliyo ya Baba, atatoa katika iliyo ya Kristu, analetea kanisa. Zile amina zenu ni za haziyakuwa za ndani, zingali za kunifariji nyo nisikie kama tuko pamoja. Ndakuwa jua sasa mtasema za ndani. Bwana Yesu asifiwe hapa. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe hapa. Neno kuabudu Mungu liko neno nzito na la pekee na la ajabu. Mbele niwaeleze ile mambo kiasi kwamba sasa mimi nasoma aya ya 3 inasema hivi: lakini sasa saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nukta iko. Sasa sikia kwenye magumu iko. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. En d'autres termes, ce n'est pas n'importe qui. Haiko kila mtu ndio anaabudu Mungu. Hapana. Wenye wanaabudu Mungu ni wachaguliwa. Bako ba eli, bako ba miza pa. Ni Baba mwenyewe ndio anachagua. Anasema weye, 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 weye unastahili kuniabudu. Ile yenye mnaonaka tunafanya ndani ya ibada, c'est la liturgie. Iye mnaonaka tunasema tunafika muda wa kusifu, tunafika muda wa kuabudu Mungu. Ambia aliye pembeni, ile ni liturgia. Lakini maabudu ni maisha yote ya mtu ambayo Mungu alishaga mkamata. Anasema nikisifiwa, nikitukuzwa, ndapitia huyu, ndatumia huyu. Nikimwangalia mimi natukuzwa, akisema mimi naabudiwa, akitenda mimi nasifiwa, hata akilota analotaka pia vinaliletaga pia sifa. Mungu yeye pekee ndio anabatiaga hapa. Haleluya. Niache pale kwa sababu hao walifaa mpango, walinipangia dakika. Walinipangia dakika. Sasa niende ile terme devenir intime. Namna gani mtu anaweza kuwa rafiki wa Wa ndani. Kwa nini hili somo linasema mnataka muwe kiroho, baadaye muwe marafiki wa ndani kwa yule Mungu aliye roho ili mjue kumwabudu? Kwa sababu gani? Cha kwanza, ili neno kuwa kiroho kwa Kiswahili, kamusi ya Kiswahili ayo inasema ni hali ya kuhimiza upanuaji wa ushirika wa kirafiki kwa jinsi ya ndani sana. Mimi narudi, urafiki wa ndani au l'intimité ni hali ya kuhimiza upanuaji wa ushirika wa kirafiki kwa jinsi ya ndani. Kifaransa ndio itasema mzuri. L'intimité, ça se définit comme étant la qualité de ce qui favorise l'épanouissement des relations amicales profondes par une tranquillité propice au profond. Maana ya pili ndio itabasaidia zaidi, ndio muelewe. Au nibambie hivi, kuwa rafiki wa ndani wa Mungu ni hali ya kupanua ushirika wako wewe na Mungu. Yaani mulikuwa unamkaribia kwa kilomita 2, ili muwe marafiki wa dhati, unaongeza isiwe tena makilometa, lakini iwe mameta. Kuna mtu ananielewa? Juzi na jana mlikaribiana kwa makilometa, lakini leo ili urafiki uwe wa ndani, unapunguza makilometa, zinageuka meta. Haiko tena makilometre, mais zinageuka mametre. Le lendemain ili muwe baintime sana, haitakuwa tena mametre, mais inageuka manini? Masantimetre. Kama mimi ndio sikuomba au kama nyinyi ndio hamkuomba, lakini nina matumaini hewa itakuwa nzuri tu. Na kila siku ya kwanza inakuwa na Bwana Yesu asifiwe. Hata makerubi nao maraba hawanitii moyo. Mko asikia? Na mwalimu wenu yuko asikia? Yuko andika. Na bamizisie bako wanasikia au bako wana prepare note ya wimbo ya kufuata. Vile nyo mnasikiaga. Na amani mko mnasikia au mko mnatulia? Vile nyo mnasikiaga? Bwana Yesu awabariki. Urafiki wa ndani ni upanuaji wa ushirika, ni upanuaji wa ushirika wa kirafiki. Inamaanisha nini? Juzi na jana tulikaribiwa kwa makilometa, me leo tunakaribiana kwa mameta. Kesho tunakaribiana sio kwa makilometa, sio tena kwa meta, lakini inageuka kwa santimeta. Inamaanisha nini? Kwa jinsi ninakukaribia sana, kwa jinsi ninakuelewa sana, kwa jinsi ninakufahamu sana, kwa jinsi tabia yako ninaigundua, na kwa jinsi ninaigundua inanivutia urafiki uendelee au urafiki uishie pale. En d'autres termes, jinsi tunakaribia Mungu sana, kwa jinsi anajifunua kwetu. Bahati mimi ndio natafuta sauti, mimi sauti hainitafuti. Kwa jinsi tunakaribia Mungu sana, kwa jinsi ule Mungu anafanya anajifunua kwetu. Tukiwa mbali na ule Mungu tuko marafiki. Me tukimkaribia sana tunakuwa baintimi. Sababu Mungu alishaka tuambia hivi, mkiamini mwana wangu mnakuwa marafiki zangu. Lakini tukimkaribia sana tunageuka marafiki zake wa ndani. Hivi ninyi nyote mko humu ndani, mko marafiki za Mungu. Mtu hanisikii. Msingekuwa marafiki zake mngekufa usiku. Sababu yupo aliyewashambulia, mimi aliwalinda. Kuko mlichokikosa mimi akawapa. Kuko chenye hamkuomba mimi akawapa. Na kuko mlichokiomba akawapa. Kuko kenye hamkustahili mimi akawapa. Inamaanisha nyote mko marafiki. Me ile haitoshi. Munatakiwa pamoja na kuwa marafiki, me na mgeuke marafiki wa ndani. Sasa mnageuka marafiki ndani, inamaanisha mnakaribiana na yule Mungu. Sasa mnakaribiana na yule Mungu, muna renouer ma relation. Munagundua uzuri ulio ndani ya Mungu, lakini na Mungu naye anagundua uzuri ulio ndani mwenu.
Juu Mungu naye anajuaka vyenye tunamfalia. Aya. Mungu naye anajuaka vya maana vya biko ndani yetu. Mungu naye anajuaka nini nzuri iko ndani yetu, yenaye inasaidia dunia imjue. Anajua tabia zenye ziko ndani yetu, zenye akitumia dunia itaokoka, zenye akitumia watu watapona, zenye akitumia watu watafunguliwa, zenye akitumia watu wataingia kanisani.
Sasa sisi tunasifu au sisi tunaabudu, inaomba iwe au-delà ya émotion. Émotion pour dire tunakuwa emene, tunapelekwa na muziki, tunapelekwa na ngoma, tunapelekwa na wimbo. Oro tunaweza kuwa même dans le désert, là où il n'y a pas la musique, là où il n'y a pas de drum, là où il n'y a pas la voix, mais intérieurement, parce que nous sommes intimes avec Dieu. Hata tuko mule ndani ya jangwa, tunaweza abudu même dans le rêve. Aya. Tunaweza sifu Mungu hata unajua mwenye alitoka katika ile mikutano nilitoka hapa juzi, wakimleta namna hivi anaweza zimika. Lazima tulikuwa na wewe na tulikuwa na wewe na wewe ulimsindikiza na wewe ulimsindikiza na wewe ulimsindikiza. Nani mwingine hapa? Hakuna mwingine hapa. Na ninyi korale makerubi. Ni kwa sababu kuna vipawa vingine ni tutere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme nini? Mkishajuana na yule ambaye unatakiwa kumsifu, mkishajuana na yule ambaye unataka kumwabudu, mkishaelewana na yeye, inageuka sasa, haiko tena intimité, inageuka alliance. Inageuka alliance. Mseme mkiswahili, ilitoka urafiki, ikatoka urafiki ikaenda urafiki wa wapi? Wa ndani. Mesa mnajuana. Sa unaangalia mabienfaits, se unamtire ndani za natire moe. Kila mmoja mwenyewe anasikia nikiacha huyu mimi naweza kufa. Na huyu naye anasikia nikiacha huyu mimi naweza kufa. Donc ile intimité yo peke inavipeleka inageuka alliance. Inageuka kitu tunaita nini? Maagano. Simnipe na mimi moyo, donne-moi un amen. Maintenant, si unaniima un amen, tu vas donner combien des amen à Dieu? Ambia aliye pembeni, supa pale tumtie moyo ajisikie huru. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu awasaidie watoto wa Nayoti. Tusiabudu kiliturujia, tusiabudu kiprotestanti, tusiabudu kikanisa, lakini tuabudu selon la parole de Dieu. Tuabudu sawasawa na neno, tuabudu sawasawa na ushirika, tuabudu sawasawa na intimité. Yenye tutosha mu amitié ikatupeleka mu amitié, ikatosha mu intimité ikatupeleka mu alliance. En d'autres termes, tunaambatana na yule Mungu, tunaagana na yule Mungu, na ile inasababisha na baimbe tutaabudu, na habaimbe tutaabudu, na mundoto tutaabudu, na usoko tunaweza abudu. Sasa mkienda mwa ile hali, unaweza kuwa même uko volant, uko mgari, uko unatembeza, mikono inatembeza, na roho na nafsi vinaabudu. Inaweza wezekana mimi niko katikati ya watu na ile intimité yetu, so wale waliojuana hata hawako pamoja, pale ndio nilikuwa nimefika, roho amenikumbusha, hata hawako pamoja, lakini wanafanya wafanye nini? Waonane. Akifunga tu macho hivi anaona rafiki yake, akifunga macho tu anaona jinsi rafiki yake anasema, akifunga tu macho anaona jinsi anasema, akinyamaza anasikia saka sauti kama mwisho mwisho kenye walisema naye, anasikia tena kanafanya nini? Kanaimba mule mye. Alafu akifanya siku mbili tatu hawaonani, ya ce que nous appelions nini, mnaitaga nini? Mnaitaga nini? Nostalgie. Nipatie hiyo kwa Kiswahili. Nostalgie, si nipatie kwa Kiswahili. Nostalgie tuilete, ndio kusema nini? Mumashi basi kama mna shida za Kiswahili. Bayombo na wewe haujui nostalgie mashi. Wewe hivi uko naangalia. Anasikia hii dulu we.
Wanakumbuka maabudu wakati tunatoka mkanisa? Muulize wangapi, ni wangapi kati yenu wanakumbuka maabudu? Unaweza kuwa uko mbali na unasikia kale karoho kakutaka tena niabudu Mungu, nisifu Mungu wangu, nimtukuze, nimuhimidi, tu mnakuwa kama rafiki. Me wale wenye liturujia wanasubiri saa ya ibada, wanasubiri siku ya ibada, na mara nyingine wanatupimia dakika, wanatuambia mbo tuta kusifu na kuabudu tunapana sawa. Hii karatasi hapa inapana dakika 20. Hii karatasi hii inapana dakika 20 na njoo hizi zinabaki. Sema mimi natanya masi, lakini mlianza nyuma. Ni sasa zangu mtapunguza na hampunguza za waimbaji. Pesa ndio mnaanza angalia hapo. Juu mnafungwa na liturujia. Unajua wale wanafungwa na liturujia wanaangalia sasa mahubiri. Ne hawakuangalia sasa waliimba. Meza ndio wanaanza angalia hapo. Mnyemere wanaanza sema kama mimi nafanya nini? Mimi nakawia. Bwana Yesu awabariki ninyi. Ninasema Bwana Yesu awabariki ninyi. Labda Mungu atanipa neema kesho nirudie. Dieu est esprit. Vu que Dieu est esprit, la chair ne peut jamais se renouer d'amitié avec Dieu qui est esprit. Au grand jamais. Kuona Mungu ni roho na tunajigamba tutamwabudu. Mnipe masikio nione. Kuona Mungu ni roho na tumesema jioni ya leo tutamwabudu Mungu. Oro Mungu ni nani? Sisi wenye mili tutamwabuduje yeye aliye roho? Tutakutana naje huyu aliye roho na sisi tulio mili? Never. Yenye tunaweza fanya kama hatutembei sawasawa na neno hili, inamaanisha kama ni liturujia, inamaanisha kama ni mpangilio wa ibada, inamaanisha kama ni mpangilio ya mchungaji, inamaanisha kama ni mpangilio ya kwaya Neema. Me kusudi tuhakikishe tumeingia mwa hiyo objective ya korale Neema kusema jioni tuje tumwabudu Mungu aliye roho. Tunatakiwa tukuje sisi tulio miili, tuingie quelque part, tupokee kitu wanaita la transformation. Inaomba sisi tulio na mili, sisi ambao tuna macho ya kuangalia, tuna akili zinaweza sikia ngoma za nje, tuna masikio inaweza sikiliza milio ya nje. Tunatakiwa kwanza tutoke katika mili ili tukutanane na yeye aliye roho. Maana tukamwendea katika miili, tutamwabudu kiteolojia, tutamwabudu kiliturujia, tutamwabudu kimpangilio ya kidini, tutamwabudu kimpangilio ya miili yetu. Na inatakiwa tupate kwanza transformation. Amen. Haleluya. Amen. Tunatakiwa kwanza tubadilishwe. Tunatakiwa kwanza tugeuzwe. Tunatakiwa kwanza tutuvue mwili na sisi tuingie katika zile level za kiroho. Mnamaanisha kusema nini? Kila Mkristo kuanzia mchungaji mpaka mtoto wa École du Dimanche, vile tu ulitoshaka miguu yako nje ukaiweka mkanisa, unatakiwa uwe kiroho. Kila mtu anasemaga kuwa kiroho ni vya waombaji, kuwa kiroho ni vya wachungaji, kuwa kiroho ni vya waimbaji. Hata na wanaimbaji nao wanasema kuwa kiroho ni vya wajakazi. Never. Vile tulitosha miguu yetu nje tukaileta kanisani, tunakuja kutumikia Mungu aliye roho, tutakuwa kiroho. Tunakuja kuimbia Mungu aliye roho, tutakuwa kiroho. Tunakuja kuabudu Mungu aliye kiroho, tutakuwa kiroho. Mambo ya mwili katika maabudu haimo. Haleluya! Mambo ya kimwili katika habari ya maabudu haimo. Inatakiwa tuwe kiroho ili tumwabudu yeye aliye roho. Na tukimwabudu katika hali yetu ya miili, tukimwabudu katika kawaida yetu ya miili, inamaanisha ni liturujia, inamaanisha ni teolojia, inamaanisha ni dini. Mungu awabariki. Amen. Ninasema Mungu awabariki. Amen. Haya. Nimalize tu niseme mawili kisha tuabudu. Tutakuwa tunasifu na tunaabudu.
Inaonekana na nini? Na inaguswa na nini? Ambia aliye pembeni njoo kusifu. Mwambie lakini haiko njoo kuabudu. Kusifu ni kusema vyenye wewe Claudine unafanya nini? Unaona. Na vyenye unafanya nini? Amen. Vyenye Mungu alikufanyia au alifanyia huyu au alifanyia dunia yote. Je me répète, vyenye macho iliona Mungu amevifanyia Mwira, amevifanyia Mama Chantal, amevifanyia Mama Madame Erizi, amevifanyia Nyabade, amevifanyia Bayongwa. Alafu shimo tu tunasema Mungu usifiwe kwa sababu ulitenda hiki, ukatenda hiki, ukatenda hiki, ukatenda hiki. C'est ça louer Dieu. Ndiyo maana Zaburi ya 115 yo inasema kila mwenye pumzi, maliza wewe mwenyewe, amsifu Bwana. Me haiko kila mwenye pumzi amwabudu Bwana. Me Baba anawatafuta. Si Mungu anisaidie mtu anielewe. Kwa kusifu watu wote wanasifu. Me kwa kuabudu Baba anatafuta. Amen. Mchawi anaweza sifu Mungu. Mlozi anaweza sifu Mungu kwa sababu macho yake inafanya nini? Inaona milima, inaona mabonde, inaona maji, simseme basi, inaona bahari, inaona jua, inaona mwezi. Ile ndio wanaita injili ya milele. Hata wachawi wanajua injili ya milele, hata wapagani wanajua injili ya milele, hata wavuguvugu wanajua injili ya milele. Nao wanaona kuna yule aliyefanya hiki, kuna yule aliyefanya hiki. Hata nao wako wanasema Mungu sifiwe, wewe mwenye umetuchunga tokea mwezi wa pili, unaona kilichotendeka mpaka mwezi huu, wewe ndio unatuchunga. Hata wapagani wanaona ile, hata wamwizi nao kama hawakuwakamata, hata nao njiani wanasema Mungu sifiwe, hawakunikamata leo. Mungu tukuzwe, hawakunikamata leo. Usiwaze alisema shetani. Uliza huyu mama alitaka kuiba mihogo kwa tate yake mumoya hivi, alafu ndugu yake anataka kubana mwizi. Mtu anakuja hivi anataka bana mwizi, mwizi analalamika kwa jina la Yesu nitanikamata. Sinaye anasifu Mungu mwenye anamuokoa hawamkamati yeye. Aya mkuku izina lya Yesu nalikuwa ngabwarwa. Ndugu naye akakemea kama alitaka kupata. Oh, kila mwenye pumzi afanye nini mumalize? Amsifu Bwana. Maana yake kila mwenye pumzi anaona matendo makubwa ya Baba. Anaona venye Baba alifanya, anaona venye Baba ametutendea. Kanisa tukisimama tuache madistraction. Bakituambia tunataka kusifu Mungu, c'est-à-dire il faut que nous soyons posés. Haleluya. Inaomba tuwe posés. Haiombange mtu afanye maombi ya kusifu anaraspie. Ça ne se fait jamais. Haiombe uifanye haraka haraka. Inaomba uketi uwaze. Alinifanyia nini 2025? Akafanya nini 2024? Akafanya nini 2023? Akafanya nini 2022? Akafanya nini 2021? Akafanya nini 2020? Akafanya nini kwa mtoto yangu? Akafanya nini kwa bibi yangu? Akafanya nini kwa watoto yangu? Sasa unakusanya vile vyote, ndio vitakupatia terme, ndio vitakupatia forme, ndio vitakupatia eloquence, ndio vitakupatia sema kwa sauti au sema kwa kidogo kidogo. Bwana Yesu abariki mtu moya. Ninasema Bwana Yesu abariki mtu moya. Ile ndio wanaita kusifu Mungu, ni kutangaza matendo yake yote makubwa aliyotufanyia, aliyofanyia ndugu zetu, aliyofanyia mababu zetu, aliyofanyia marafiki zetu, aliyofanyia tulioomba na wao. Haleluya. Ni maabudu naianza kesho. Ambia aliye pembeni, maabudu hayo haiko vile. Mwambie maabudu hayo ni maisha na Mungu sasa. Contact. Amen. Amen. Maabudu hayo sasa ni contact. Kwa nini mafie? Kwa sababu ni kutangaza jinsi Mungu alivyo. Na sifa ni kutangaza aliyoifanya. Na maabudu ni kutangaza jinsi alivyo. Amen. Bakiambia kanisa, oh, msimame tuabudu, muhakikishe kama hatutasema na hayashuka. Hatutamwabudu na hayafanya nini? Tu ni kutangaza jinsi unasema urefu yako ni hii, upana yako ni hii, kwenda juu kwako ni hivi, kina yako ni hivi, nguvu zako ni hivi, maisha yako ni hivi, Kutanaka en contact. Juu mbele Isaya alikuwa na msifu na hakuwa na mwabudu. Na alimtumikia leo alikuwa hawayakutanana. Na siku alikutanana akasema mimi nakutana kama huko mtakatifu mara ngapi? Andawiziro kwa ikasikia amerejea kuna Isaya yeye saba nakutanana na ule Mungu. Juzi na jana alimuita mtakatifu. Le contact, relation, kukutana, anageuka anasema kumbe nilijidanganya juzi na jana. Nilielewa uko mtakatifu mara moja. Lakini leo sasa tunakutanana na wewe. Mimi nagundua kama uko mtakatifu, tena uko mtakatifu, na tena uko mtakatifu. Mungu awabariki. Amen. Simame tuombe. Naamini kuko wale ambao wali bahati utaona hivi hauyaviweza, mimi labda utaviweza. Kabla wale ambao walioalikwa kutuongoza, kwa sababu hatuna huko karatasi hapa, wale walioalikwa kutuongoza kwa kipindi hiki cha kumsifu Mungu na kumwabudu
Kumwabudu kwa dakika 20 wanaweza kuja hapa, lakini tutaomba kwanza Mungu wetu. Siwaoni, yani hawako. Bo, tuombe Mungu. Mungu akupe neema. Ninajua kesho somo litaendelea vizuri, lakini tunatakiwa tuwe kiroho ili tumwabudu Mungu ambaye aliye roho. Mungu akupatie neema wakati wa kipindi cha kuabudu Mungu, dimension zako ziko zinapanda. Unatoka mwilini unaenda kiroho. Hii itafanya Mungu naye ashuke, mkutanane mahali. Sana ingia mahali unamuona kwa macho. Alafu sasa unamuona, utapata maneno ya kusema wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Tena mimi naona uko mtakatifu. Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Weka mkono ya kuume juu tuombe. Baba uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jioni hii ya leo Baba, tumekuwa hapa tuna lengo moja, ni kutaka tukuabudu. Neno lako limetuambia lazima tutakuwa kiroho ili tukuabudu wewe uliye roho. Umsaidie baba, mama, kaka, dada aliye hapa kila leo apande ngazi za kiroho ili akuabudu wewe uliye roho. Utusaidie kila sehemu hii ya maabudu katika ibada zetu, tutoke sote milini na tupelekwe kiroho ili tukuone wewe uliye roho. Mungu, tupe ile neema ya kuacha akili za nje na michanganyiko ya fahamu zetu ili tujisikie kujitoa dhabihu kwako katika kukuabudu na katika kusifu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, maana sehemu hii tunaiacha katika mikono yako. Hata itakuwa dakika 2 au 3 Baba, zikurudishie utukufu, zikurudishie sifa, ili kwamba ndugu zetu walioandaa sehemu hii wasijute kuiandaa. Izae matunda kwa maisha ya kiroho, izae matunda kwa maisha ya kanisa, izae matunda kwa maisha ya kundi lao, izae pia kwa ajili ya wale watakaoshiriki. Mungu, naalikwa hapa. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na majeshi ya mbinguni yanaalikwa kusifu na sisi, yanaalikwa kuabudu na sisi. Tumeiomba na kuiamini katika jina la Yesu. Amen.
Mara moja tunaenda kwa kipindi cha kusifu na kuabudu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Basi ni muda mzuri ambao tutaenda kumsifu Mungu wetu na kumwabudu yeye ambaye ametufanya jinsi tulivyo, na zaidi ya yote tena ametufikisha kwa muda mzuri kama na huu tukiwa hai. Ni sherti tumshukuru.